Tukiachana na hayo basi, kongamano la wahudumu wa afya kuhusu mfumo mpya wa matibabu kwa wote, yaani Universal Healthcare, imetamatika hii leo. Madhumuni ya kongamano hilo ilinuiwa kuimarisha sekta ya afya. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe katika kongamano hilo amesema wizara yake ipo tayari kutekeleza mapendekezo yaliyowasilishwa na kongamano la wajumbe hao. Njeri Masi na taarifa hii kwa kina.
Kongamano la afya lililokuwa likifanyika katika hoteli moja hapa Mombasa leo hii limefika kikomo. Shughuli hii iliyofunguliwa rasmi na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta imetamatishwa rasmi na Waziri wa Afya Seneta Mutahi Kagwe.
Those of you who are from outside the continent, we are also glad that you are here with us. We will also be working with you because I spoke about the universality of the human body. Moving forward, we will not be recipients of ideas. We will be a continent that shares ideas because we too know what we want.
Mkurugenzi wa afya Daktari Amoth ametoa baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na wajumbe walioshiriki katika shughuli hii ya kutafuta suluhu na njia ya kuimarisha sekta ya afya nchini.
Recommendations include development of policy framework for acquisition of competency-based continuous professional development. Number two, introduction and integration of simulation-based approaches in healthcare professional training to enhance teamwork and patient-centered care. Number three is to review the harmonization and enforcement of regulatory frameworks across member states for mutual recognition of healthcare professionals. And number four is establishment of a legislative and regulatory framework for all unregulated health professionals to be regulated under one umbrella body. And Waziri, this is key, and KHPOA has been working in this space. The health sector is a very dynamic sector. New information come into being, and people, of course, because of demand, will train in those sectors, and without the requisite oversight in terms of checking what they are practicing, then some of the practices could pose a challenge in terms of quality of care and, of course, outright danger to the consumers of that particular service. So it's imperative that we have quite a number of cohorts that are not regulated currently. And we have given that challenge to Dr. Kioko and KHPOA to midwife that process as we look at developing a comprehensive regulatory framework to ensure that there's no particular cadre or group of people who practice and offer services to people who have no oversight.
Waziri wa Afya Seneta Mutahi Kagwe ameeleza kuwa wizara yake iko tayari kutekeleza marekebisho yaliyowasilishwa na wajumbe hao kutoka kwa kongamano hilo. Vilevile ameuliza washikadau katika sekta ya elimu, haswa wanaotoa mafunzo ya afya katika vyuo vikuu na vyuo anuwai, kuhakikisha mtaala wanaotumia unaendana na lengo la Wizara ya Afya la kuimarisha sekta hiyo.
I have to respond to the requirements of what you have created. You have created a new environment. That means I have to change the way that we do things and the way we structure ourselves. And I want to confirm here and now that that will be done.
Njeri Masi, Runinga ya Boss, Mombasa.
Tuwezeshe kuishi kwa amani.